Africa ni bara la mkusanyiko wa nchi nyingi. Inashikilia utajiri mkubwa wa historia, rasilimali na mila, na wigo wa mapambano yanayokabili mataifa mengi machanga. Na wakati bara linalokuwa kwa kasi zaidi ulimwenguni lina jukumu ndogo katika jukwaa hili, mtu ambaye atashinda uchaguzi wa rais wa Marekani, iwe ni rais wa zamani Mrepublican Donald Trump au rais wa sasa Mdemokrat Joe Biden, atahitaji kufanya maamuzi ya sera ambayo yanashughulikia hali ya kiuchumi na usalama yanayobadilika kwa kasi barani Africa. Trump kuhusu bara la Africa wanasema unaweza kuelezwa kwa neno moja lisiloweza kuchapishwa ambalo anadaiwa alitumia kuelezea nchi za Kiafrika na taifa la Caribbean la Haiti. Michael Walsh ni mchambuzi wa Africa katika taasisi ya utafiti wa sera za kigeni.
I mean, he used famously this expletive to refer to
Namaanisha alitumia kwa umaarufu lafudhi hii kuhusu nchi kadhaa barani Afrika na kisha akafuata mkakati wa sera ambayo ililenga sana kujaribu kuangalia maswala motomoto barani Afrika, maswala ya usalama na kisha kujaribu kuyaondoa, lakini kwa kweli hakukuwa na mkakati mkubwa zaidi.
a larger grand strategy.
Biden amesisitiza ushirikiano unaozingatia maadili katika bara hilo, lakini mengi ya hayo yamegubikwa na msukumo wa utawala wake dhidi ya ushawishi wa Russia barani Africa na uungwaji mkono wa Marekani kwa Israeli. Cameron Hanson ni mshiriki mkuu katika programu ya Africa kwenye chuo kikuu cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa.
I think Africans are also looking well beyond our policies.
Nafikiri Waafrika pia wanaangazia zaidi sera zetu, tukiangalia vita vya Mashariki ya Kati, vita vya Gaza na msaada wa Marekani kwa Israel kwa mfano, au madai kwamba nchi za Afrika hazifanyi biashara au kujihusisha na Russia. Kwa hivyo nadhani wanaona kiwango fulani cha unafiki katika sera za utawala wa Biden kimataifa, na hiyo haiwasaidii kupata marafiki wengi wapya barani Africa.
Many new friends in Africa.
Hili ni jambo ambalo Afrika Kusini iliangazia katika kuishutumu Israeli kwa kukiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mauaji ya kimbari kwa kesi ya kihistoria katika mahakama ya Umoja wa Mataifa. Utawala wa Biden ulipoulizwa na VOA hapo mwezi Januari, ulipuuzilia mbali kesi hiyo kama isiyo na maana. Miret Mabruk ni mwanafunzi wa maswala ya Misri na pembe ya Afrika katika taasisi ya Mashariki ya Kati.
You're going to need that credibility because
Utahitaji uaminifu huo kwa sababu wakati mmoja mtu atasema au nguvu nyingine kubwa itaingia na kusema sawa, sina upendeleo, sijali sana haki za binadamu katika sehemu yoyote ya ulimwengu, na kwa hivyo angalau hilo hunifanya kuwa bora zaidi.
that makes me better.
Hanson anasema rais ajaye wa Marekani atalipata bara linalozidi kuimarika.
I think that any new American president is going to have to grapple with.
Nadhani rais yoyote mpya wa Marekani atalazimika kukabiliana na kupungua kwa ushawishi ambao Washington inayo katika bara la Afrika na ni kiasi gani nchi za Kiafrika zinadai haki zao na kuzungumza zaidi kwa sauti moja.
Kunaweza kuwa na njia ya kusaidia kubadilisha mwelekeo huo kwa kushughulikia suala ambalo wote hawajalipatia kipaumbele. Wake wa wagombea wamefanya ziara rasmi nchini Kenya, Namibia, Misri na Malawi, wakati Rais Biden akimtuma makamu wa rais Kamala Harris nchini Ghana, Tanzania na Zambia. Hata hivyo, hakuna kati ya wagombea hao watarajiwa, sio Biden wala Trump, amewahi kutembelea bara hilo kama rais.